Naam, Irani wametangaza kuipiga Uingereza pamoja na Ukraine. Hii ni kwa nini? Ni kwa nini wafanye hivyo? Nakuelezea sababu ni kwa nini. Na ni kwa sababu Irani wanasema yeyote anayesaidia operesheni za Marekani kufanya operesheni za Marekani kuishambulia Irani, basi huyo mtu hawataacha bila kumjibu, lazima awe na majibu yake. Tuwaachilie mbali Ukraine, nitakuja kuielezea. Nadhani unajua kichwa kinaendelea Ukraine, kwa sababu hapa hapa pia niliongea. Ukiachilia sasa mbali Ukraine, twende kwa Mwingereza. Mwingereza, nakumbuka Keir Starmer ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza ameachia ngazi juzi, na baada ya kuachia ngazi ameingia waziri mkuu mpya, na huyu waziri mkuu mpya ameihakikishia Marekani kuwa atatoa eneo hasa kwenye kambi zake ili Marekani aendelee kufanya operation zake za kuendelea kuishambulia Iran. Kama unavyojua, kusini mwa Irani na katikati ya Irani, Marekani amekuwa akishambulia sana, lakini pia vile vile Iran wamekuwa akishambulia military installation hapo kwenye ukanda wa hiyo Mashariki ya Kati, hasa kambi za jeshi la Marekani na assets mbalimbali za Marekani wamekuwa wakipiga. Na juzi hapa kulikuwa na taarifa kuwa Iran wanasema watapiga benki zote za Marekani zilizoko hiyo Mashariki ya Kati. Kumbuka Marekani amejiwekeza sana, ndio maana pia alikuwa ameweka kambi za jeshi nyingi sana huku akifanya biashara, kwa sababu anawaambia wale kuwa sisi tunawalinda dhidi ya, maana unajua ametengeneza propaganda kuwa Irani ni taifa baya sana, kwa hiyo lazima sisi tuweze kuwalinda. Akapeleka kambi zake za kijeshi hiyo Mashariki ya Kati, okay, pamoja na ushirika walionao, lakini bado hawa watu ni biashara wanafanya. Nadhani mnakumbuka wakati ambapo Saudi Arabia Donald Trump alienda kufanya mkutano pale, alafu Qatar wakampa Donald Trump ndege ambayo ni fanana kabisa na ile Air Force One. Okay, tuachane na hilo. Sasa juzi hapa Donald Trump akasema amepeleka ndege ya B2 hiyo Mashariki ya Kati. Ni ndege ambayo inajazwa makombora kama 24. Ni ndege hatari kweli kweli, ambayo alisema wanataka kwenda kushambulia milima ya Pickaxe, okay, milima inayoaminika kuwa ndiko ambako uranium ilipo. Sasa swali mimi na wewe tuulizane, hili swala ni swala la uranium tu au kuna kitu kingine? Kwa nini yani iwe tu ni uranium? Yani ina maana gani? Okay, hayo tutayaongea baadaye, lakini tuendelee hapa. Kwa hiyo ile ndege B1, kwa sababu kuna B1 halafu kuna hizo B2 bombers, lakini kuna hii B1 bombers ambayo na yenyewe kazi yake ni kupiga maeneo ambayo yanaaminika kuwa kuna kambi za jeshi chini ya milima. Kwa hiyo inakuwa na yale makombora makubwa ambayo ni bunker booster. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hii ikaonekana imetua ndani ya Uingereza. Kwa hiyo Iran wakasema ikija kutushambulia hii ndege, basi Uingereza wajiandae. Uingereza wajiandae kupokea kichapo kitakatifu, kwa sababu kumbuka anachokifanya Iran ni hiki ambacho nimekuwa nikikwambia ni operation jicho kwa jicho au jino kwa jino. Ukipiga hapa na mimi nitapiga pale, ukipiga huku na mimi nitapiga kule. Kwa hiyo ndio maana hiyo ndio imekuwa operation jino kwa jino, operation jicho kwa jicho, ndicho ambacho amekuwa akikifanya Iran. Kwa ndio maana Iran amemwambia sasa, aiambia Uingereza inabidi ijiandae. Ndugu zanguni, nafikiri mnakumbuka kisiwa fulani ambacho kinajulikana kama Diego Garcia. Ni kisiwa kiko katikati kabisa mwa bahari ya Hindi. Kisiwa hiki mmiliki wake ni Mwingereza, lakini Marekani ni kama amekikodisha kwa muda mrefu sana, na ameweka kambi zake za jeshi hapo, na kuna ndege za kijeshi hapo kubwa, yani jeshi la anga, kuna jeshi la majini, submarine ziko hapo, pamoja na satellite za uchunguzi na zenyewe ziko hapo kwenye hiki kisiwa cha Diego Garcia. Na mnakumbuka vizuri sana Ambapo Marekani alipojaribu kutumia hiki kisiwa, makombora ya Irani yalifuata huko huko, na ndo pale dunia ikaanza kulalamika kuwa Irani ametutrick, ametuchezea mchezo, kwa sababu Irani alisema makombora yake yana uwezo wa kusafiri kilomita mpaka 2000. Lakini imekuwaje leo makombora ya Irani yameenda kilomita 4000? Kwa sababu kutoka Irani mpaka ufike mahali kilipo kisiwa cha Diego Garcia ni kilomita 4000. Kwa Marekani aliyeamini kuwa akiweka kambi yake hapa kwenye hiki kisiwa yuko salama, kwa sababu makombora haya ya Irani hayataweza kumfikia, lakini matokeo yake yakawa ni tofauti. Matokeo yake ni kuwa makombora mawili yalitumwa pale, na unaambiwa makusudi kabisa Irani sio kuwa alikuwa anataka kupiga hiki kisiwa, lakini alikuwa anataka kuonyesha uwezo wake wa kufika, utafika wapi. Umeona kwenye yani kwa kushambulia hiki kisiwa ambacho ni kilomita kama 4000 kutokea Irani mpaka ufike kwenye hiki kisiwa. Na baada ya pale tukaona kidogo wameogopa, kwa sababu it means kuwa kama Iran ameweza kufikisha makombora yake, ameyapiga, yameweza kufika kwenye kisiwa cha Diego Garcia, matokeo yake ni kuwa makombora haya yana uwezo wa kupiga Paris, Ufaransa, yana uwezo wa kupiga London, yana uwezo pia wa kupiga maeneo ya inaitwaje hii nchi Cyprus, yana uwezo pia wa kupiga huko, lakini pia yana uwezo wa kupiga Italy pia, Rome Italy, yana uwezo kwa sababu ni umbali huo. Kwa hiyo ndio maana leo hii sasa huyu Irani anamwambia Mwingereza, iwapo Mwingereza ataruhusu kambi zake ziweze kutumika, basi yeye atakachokifanya ataipiga moja kwa moja hiyo Uingereza. Kwa hiyo hilo limekaa katika muktadha wa namna hiyo. Na upande wa Ukraine, au kabla hatujaenda upande wa Ukraine, ngoja nikuelezee kidogo hiki kisiwa cha Diego Garcia. Kwanza kisheria ni kisiwa cha Mwingereza na kinaitwa British Indian Ocean Territory au BOT, BIOT. Na tukisema BOT inaonekana ni Bank of Tanzania, no, lakini hii ni BIOT. Lakini Marekani ndiyo amepanga hapo na kujenga hapo kambi kubwa sana ya jeshi na kambi ya pamoja pia, hii tunaita US and UK Joint Military Base ambayo iko pale. Lakini ni kwa nini ni muhimu? Iko katikati kabisa ya bahari ya Hindi, ni refueling station ambapo sasa ndipo hizi manowari, hizi meli za kivita kubwa zinajaza mafuta pale pamoja na ndege. Lakini ni base pia ya kuangalia Asia, Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati. Kutoka hapo unafika hadi India, Irani na Afrika kwa masaa machache. Ni center, iko katikati, ndio maana umuhimu wa hiki kisiwa. Lakini bado Mwajemi akaweza kutuma makombora hapo hapo kwenye hiki kisiwa, makombora ambayo kwa sasa yamekuwa tisho ni kombora la Kheibar Shekan na kombora la Fatah 1, Fatah 2. Haya ndo makombora ambayo yamekuwa ni shida sasa hivi. Umeona kuna kombora pia lingine linajulikana kama kombora la Sejjil. Kombora hili huwa linaenda likikata kiuno angani, yani linaenda hivi kuchanganya mifumo ya ulinzi. Ndio maana unaona imekuwaje kambi za Marekani zinagongwa vibaya mno, mpaka Marekani wenyewe ikabidi waanze kuomba po na kusema kuwa Irani anasaidiwa na China na Urusi. Lakini wao wakisaidiwa hakuna shida, ila yani wao wakisaidiwa washirika wao hakuna shida, ila Irani yeye akisaidiwa na washirika wake hapo kuna shida. Kwao imekuwa ni tatizo, imekuwa ni shida, shida ambayo hii kwa kweli ni shida kubwa. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kwa upande wa Ukraine, mnakumbuka Caspian Sea, kwenye bahari ya Caspian, ambako kwenye hii bahari tunakumbuka meli ya Iran ilipigwa na makombora ya Ukraine kwa Volodymyr Zelensky, na Iran wakasema hatutaacha kujibu. Umeona, na baada ile meli kupigwa kasababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi mmoja. Hiyo Caspian Sea, wao wakasema ni meli iliyokuwa imebeba silaha ambazo zilikuwa zinaelekea Urusi, na wala Ukraine haikukataa kuwa haijahusika na hayo mashambulizi, ilikiri kabisa kuwa wao wamehusika na hayo mashambulizi ambayo wameishambulia meli hii ya Iran.
Lakini Iran wakasema ilikuwa ni meli ya kibiashara, sio meli inayohusiana na masuala ya jeshi. Kwa hiyo wakasema pia Ukraine ijiandae kwa sababu inaonekana inamsaidia Marekani katika kufanya uharamia na unyang'au. Kwa wakasema nayo Ukraine pia vile vile ijiandae. Sasa ukiangalia umbali wa kutoka Ukraine mpaka Irani ni kilomita 2400, kwa maana kuwa makombora yanafika vizuri sana. Na Irani wamesema tena Ukraine imeshachoka, huyu ndo tutapiga kama mlevi. Unajuaga mlevi ile amelewa, anayumbayumba barabarani, anataka kupigana na wewe, huna haja hata ya kurusha ngumi. Unachokifanya akirusha ngumi wewe unamkwepa, ukimkwepa yeye ndo anaanguka chini. Kwa ndicho walichoongea Iran, wakasema huyu Ukraine tutapiga kama mlevi kwa sababu kwanza shachoka na vita huko, amechoshwa na vita vya Urusi. Kwa hiyo ndivyo iko hivyo. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa si mambo huko duniani, ndugu zangu. Asanteni sana.